Karibu sana kwenye exclusive interview, na leo tunaye kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava. By the way, ni upcoming artist anaitwa Mavokali. Na Mavokali tunavyomjua, by the way mimi kwa mara ya kwanza kumfahamu Mavokali, kuna clip moja ilikuwa natembea, ilikuwa ni video moja ambayo ile ilikuwa imeandikwa kijana anaimba kama Diamond. So nikajaribu kufuatilia kidogo, huyu anaimba vipi kama Diamond. Nikajaribu kufuatilia baadhi ya vocal zake na nini kidogo kidogo kuna namna fulani wanaendana. So tuko naye kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwake, na atatueleza kwa nini watu wakamfananisha na kwa nini akaamua kuiga kuimba mpaka watu wakaanza kumhusisha naye. Mavokali, mambo vipi brother?
Sawa bro.
Karibu sana Bongo5 mzee.
Asante sana.
Bwana, uko mbele ya Watanzania wanakuangalia sasa hivi, wengi ambao wakufahamu, jitambulishe, wewe ni nani, majina yako, alafu na jina la kisanii.
Mi kwa majina naitwa Benjamin Paul Mwenda, ila almaarufu kama jina la kisanii natumia Mavokali.
Okay. Mavokali ilikujaje kwenye kazi yako?
Mavokali ni jina ambalo nilipewaga na producer wangu mmoja ambaye anaitwa Harun. Sasa hivi anatumia jina lake Neva. Alinipaga jina hilo kitambo sana, ananiambia bwana mdogo wangu una sauti fulani hivi na vocal, hata unaweza ukijificha sehemu mtu anaweza akisikia tu anashtuka, unajua. Kwa hiyo jina Mavokali linakufaa, ndo tangu siku hiyo nikaanza kutumia Mavokali.
Ulianza kutumia Mavokali ulipoanza mziki au kabla ya kuambiwa na ute Mavokali kuna jina ulikuwa unatumia before?
Hapana, mimi nilikuwa sina jina kitambo hicho, nilikuwa natafuta majina, lakini yeye kipindi naingia kwenye muziki yeye ndo akanipa jina hilo sasa.
Mavokali. Unaona lina sound vipi?
Sound fresh sana kabisa.
Linaendana na kazi yako? Kazi zinatoka vizuri kutokana na jina. Unajua sometimes watu wanajitia gundu na majina. Mtu mwingine anaweza kuona nyota inang'aa kutokana na ile jina. Unaona unaje nyota yako baada ya kupewa Mavokali?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Unajua naye Mungu ana makusudi yake mengi sana. Jina ambalo nimepewa kidogo limekuwa linaendana na mimi kwa sababu jina hili unajua hata ukimtajia tu mtu lazima aseme kweli ile jina naliona kabisa katika link fulani.
Okay.
Yes.
Nyie ni wasanii ambao mnategemewa angalau labda mnakuja kupush mziki na kupeleka mbele zaidi. Kwa sababu ni msanii, kwa hiyo lazima tukuweke kwenye kundi hilo. Ni watu ambao ukifanya kazi kwa juhudi sana, kwa bidii, mtausogeza mziki kwenda mbele. Mimi nataka kujua wewe mziki ulianza lini?
Muziki mimi nimeanza kitambo sana bro, tangu nipo shule kama 2015 na muziki nimeanza, lakini muziki ule wa mtaani unajua. Mimi naimba hivi. Sikuanza kwenda studio, lakini rasmi kabisa nikaanza mwaka 2018 ndio nimeanza muziki rasmi kabisa.
Okay.
Yes.
Umeanza 2018 mpaka sasa imetoa ngoma ngapi so far?
Nimeachia ngoma mbili tu mpaka sasa hivi.
Wow, 2018 mpaka sasa ngoma mbili.
Ngoma mbili, lakini official song nimeanza kutoa kabisa 2019, nyimbo moja ambayo inaitwa Yako Wapi.
Okay.
Yes.
Ilikuwaje ukaanza kutoa nyimbo? Ulipata kitu gani au uliona umefikia stage gani mpaka ukaamua leo natoa ngoma?
Cha kwanza first kwa unajua watu walikuwa kipindi naimba imba mtaani, watu wakaniambia kwa nini usiende studio ukarekodi? Sasa mimi nikaona mimi bado. Lakini kukaa kaa kabisa sikukwenda, lakini kwa nini nisifanye? Kila mtu ananiambia nenda studio, nenda studio kabisa, mimi niende studio.
Okay.
Baada ya kwenda studio pale nikarekodi, na mimi kufika studio sasa nilikuwa nafanya tu nyimbo lakini naziacha kule kule. Lakini producer akaniambia kwa nini usiachie nyimbo sasa unafanya afu usiachie vipi?
Okay.
Sasa ndo kuna kiclip ambacho kilisambaga sana.
Huyo ndo producer aliyokupa Mavokali ama?
Hapana, ni producer mwingine. Yes.
Wewe aliyokupa jina la Mavokali alikutengenezea ngoma?
Alinifanyia ngoma yeye kwake.
Okay.
Lakini sasa unajua nao ngoma unaweza kufanya ngoma nyingi lakini ukapata ngoma nzuri mbili ama moja.
Yeah.
Basi tukakaa tukachagua ngoma kuachia na nyimbo ndio ikaachiwa ambayo inaitwa Yako Wapi.
Ngoma gani ya kwanza? Ya wapi ile ilikuwa ni audio au video au ulianza na au uliacha zote?
Niliachia ni video lakini kilichosambaa ilikuwa ni kipande kidogo tu cha audio.
Okay, sawa. Mimi story ya kwanza kukutana na wewe nilikutana na clip ambayo watu walikuwa wanasema sio clip, yani heading tu. Huu anaimba kama mfahamu kijana anaimba kama Diamond. Nikajiuliza jamani anaimba kama Diamond kivipi? Nikajaribu kufuatilia nini, okay. Kwa nini watu walikufananisha unaimba kama Diamond?
Mimi nahisi maybe ni aina ya muziki ambayo tunafanya, maybe muziki unafanana, lakini sasa siwezi kusema sana tunafanana. Najua kwamba hawajanizoea.
Okay.
Unajua ndo mimi mpya nipo kwenye game nimeingia sasa hivi. Natumai watanizoea, tuna hizo kauli ya kusema mimi nafanana kama mtu fulani sitakufa.
Wewe ulichukuliaje na ulijihisi kweli unaimba kama Diamond?
Kujihisi mimi sikujihisi, mimi najiona naimba mimi kama mimi Kabisa nilichukulia vizuri kwa sababu mtu ambaye mtu analinganisha naye sio mtu mdogo.
Okay.
Nasibu ni mtu mkubwa sana na akafanya mengi sana katika nchi yetu na hususan kwenye hii swala la muziki.
Okay, mimi kuna story moja nilisikia, kuna mtu alikuwa anaongea, vijana wengi ambao wanataka kuingia kwenye muziki sasa hivi, wewe ndo umetoka huko, unaweza ukatuambia, wanapenda yani kuhusishwa kuwa na link na Diamond. Yani lazima afanye kitu, afanye nini nini Diamond. Nini nini Diamond. Ni tunaelewa vizuri. Nini nini Diamond. Yani linki iwe nzuri iwe mbaya, lakini linki ili mradi hivi. Ni kwa nini mnafanya hivi nyie mkiwa kama wasanii? Hauoni kwamba inaweza kukuathiri wewe kwenye branding yako, badala ya kutengeneza kitu kama yeye Diamond alivyotengeneza cha kwake ndo tukamfahamu? Lakini vijana wengi wanataka yani kitu kitu fulani Diamond, kitu kitu fulani Diamond. Hamuoni kwamba baadaye itakuja kuleta kuwa na madhara kwenu?
Madhara yapo, lakini kama kikiwepo hicho kitu. Lakini wao unajua mashabiki wao ndo wanatoa hivyo vitu, kwa sababu kama mimi nimeanza kufanya nyimbo tu, mashabiki wao ndo wameleta hizo comments, lakini kwa watu ambao nilikuwa nao wa karibu walikuwa wana hicho kitu, walikuwa waniambii. Lakini mashabiki mimi naachia tu nyimbo, mtu anakuambia mbona kama mtu fulani, ni mashabiki wao. Lakini natumaini hawakunizoea kwa sababu kuna wasanii mpaka leo tumewaona tayari ambao kipindi wanaanza waliambiwa wanaimba kama watu fulani, lakini leo hii mtu hata aki sound tu, mtu fulani unamtambua.
Okay.
Tatizo tunakuwa ni wapya. Kwa hiyo hichi kitu
Mimi siamini hicho. Bado narudi pale pale kwenye swali langu. Unaachia ngoma pap ya kwanza, labda anyway hata mashabiki bado tunaanza kuwapata kiivo yani. Yaani lazima itengenezewe kwamba amelinkiwa mtu fulani mkubwa. Nimemtolea mfano Diamond, kalinkiwa. Mimi nachoona, kwa nini usitengeneze kitu chako ambacho hakihusiani na mtu yote, cha kitofauti? Kwa sababu mimi najua ukihusisha na Diamond kuna watu watakutukana, watakuponda, watafanya nini, lakini ukitengeneza kitu chako watu watakuwa na kusupport kwa sababu ndio kitu chako. Vijana wengi, kwa nini mnafanyaga? Kwa nini hizi lazima ziwepo za Diamond? Kama sio Diamond labda basi Alikiba au Harmonize au nani au Jux au wasanii wakubwa. Kwa nini? Alafu story nyingi sana za vijana ni kuhusiana na Diamond. Kwa nini?
Sasa bro hapo unaniambia kwa nini kwa wengine mimi kwangu mimi kusema hicho kitu hakuna.
Mimi nijiongelee wewe.
Unajua kuna tofauti mkubwa sana Mavokali na mtu mwingine. Tofauti mkubwa mno. Natumai hata ukikaa vizuri ukisikiza nyimbo zangu unaona kabisa unaweza kukaeka tofauti kabisa.
Okay.
Lakini kwamba aina ya mziki ambao naofanya mziki mzuri ni mziki ambao ni Bongo Flava cha kwanza.
Okay.
Ni mziki ambao tayari ulishafanywa.
Sio vionjo.
Sio vionjo, ni mziki. Unajua kuna aina ya mziki mtu akifanya kabla mziki kama ni mziki mzuri, mtu hata akisikia mtu anaupenda mziki.
Okay.
Na mi bros tangu nimeanza kuimba sikuwahi, huwezi amini, sijawahi kupokea tusi hata moja kabisa.
Okay. Okay, sawa. Wewe role model wako nani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Watu wote wanafanya vizuri kabisa.
Ah, no, haiwezekani. Yaani huwezi. Yaani hicho utaongea kwa ajili ya kuonekana unawafurahisha watu, lakini watu wanaelewa na watu watatia komenti zao. Never ever kwenye haya maisha. Hakuna. Yaani lazima, lazima, unajua neno lazima? Lazima kuna mtu fulani.
Sasa mimi role model wangu kwenye muziki bro, naweza nikasema yupo tayari ama walikuwepo mpaka sasa hivi wapo na wasanii wakubwa tu, lakini
Sisi tunataka kumjua tu role model wako kwenye muziki.
nisingeweza kumtaja kwa sababu nikitaja mtu anaweza akasema uongo ama ni kweli.
No, usichukulie ile ambayo mimi nimeuliza kwamba tunapenda kulinki. Ile ni swali lingine na ile lingine. Kuwa role model ndo kitu ambacho tunataka mafanikio kama mtu fulani. Huwezi kufanya mziki kama hujui kuangalia msanii fulani. Wewe usingeingia kwenye mziki usingeangalia aidha ni mafanikio ya msanii fulani ya kazi au ya maisha. Yaani mziki ndio ulivyo. Aidha ulipenda mziki wa mtu fulani. Hata mimi nimeingia kwenye utangazaji, kuna mtu ambaye nilimpenda. Nikaona da mwamba mwanangu natamani sana kuwa kwa mtu fulani. Hata mchezaji leo na eneo mchezaji anaingia kwenye mpira, najua mimi nataka kuwa kama Messi, nataka kuwa kama Ronaldo. You understand? Hao ndio role model ambao tunamaanisha. Hakuna mtu anaweza kaingia kwenye mpira bila kuwa anamtazama mtu fulani. Si unaelewa vizuri? Hilo swali ambalo nilikuuliza ni tofauti na ile ambayo nakuuliza. Usiseme labda jamaa atakuja kusema labda nikimtaja mtu fulani kwa hiyo mbona bado nawafuatilia watu wakubwa. No, kwenye maisha ndio yalivyo. Wewe role model wako ni nani? Wewe leo ni msanii. Hii story inabaki katika maisha yako. Sawa? Kesho na kesho kutwa Mavokali atakuwa mtu mkubwa kama Alikiba mfano. Wanasema Mavokali asemaga role model. Leo Diamond kwenda kumuuliza role model wake nani? Hawezi kukuambia kwa sababu ashaongea kwenye interview zake. Alikiba ashaongea. Akina Harmonize akina nani watu washaongea. So hii ni story ya msanii ambao kila mtu lazima awe nayo. Sawa, wewe role model wako kwenye mziki. Mimi nataka nianzie hapa Bongo alafu tuende nje.
Bana, acha tumalize huu utata. Unajua mimi Nasibu kanitia hasira sana kabisa. Naweza kusema unajua kwamba kwanza kapambana, alafu unajua kipindi mimi unajua mimi nakuwa kwenye mziki, mimi nimewakuta hawa wakina Alikiba, wakina Diamond, nimewakuta wengi sana wakina Malo, unajua na wapo wengi sana.
Kuna Richi.
Rich, wote nimewakuta kwenye mziki, na mimi kizazi changu ni hichi ambacho nimewakuta mpaka leo hii wanafanya vizuri.
Yeah, okay.
Mimi sikuwakuta mababu zetu, sio nikasema eti nitakuwa naongopa.
Yeah.
Lakini mimi role model wangu ambao kwenye mziki kabisa wapo wengi, lakini kuna watu ambao wamenipa mimi hasira mpaka kufika hapa.
Wangapi?
Kwanza mimi nilikuwa shabiki sana wa Marlaw. Sana, nilikuwa napenda sana nyimbo zake Marlaw. Lakini baada ya kwenda kana akatokea Diamond, Alikiba, hivyo wapo wengi sana.
Okay. Lakini role model wako ni Marlaw.
Nilikuwa napenda kazi zake kabisa.
Mpaka sasa unazipenda uzipendi?
Sasa hivi sasa hata muziki yenyewe ameacha bro.
Kushabadilisha na mawazo.
Muda sasa hivi tunafuata muziki mzuri bwana.
Kwa muziki mzuri kwa wapi? Yaani ndio hicho ambacho tunataka. Hata shabiki anataka kujua.
Kote, kote muziki mzuri upo kote. Kote muziki watu wanafanya muziki.
Okay, sawa, huyo ni Mavokali na nakwambia yeye alikuwa anafuatilia sana muziki wa Marlaw. Ile ha nini? Hey hey hello ma. Unakumbuka ngoma yote ya Marlaw kwanza? Ngoma gani?
Rita.
Tuimbie kidogo hata mistari kadhaa. My brother Marlaw, kijana wako anaitwa Mavokali, ana appreciate sana kazi yako na ameanza kukufuatilia tangia kitambo. Hadi tangu anaanza kufahamu muziki na kufuatilia muziki alikuwa anakufuatia Marlaw. Msikize kijana.
Sauti inanita nikitazama angani naona sura ya Rita. Ona mikono yangu mitupu imezoea kukushika wewe. Hata nyumbani kwangu haupo. Sijui na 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 na. Oh Rita.
Ori, ori.
Nilikuwa naipenda sana yenyewe.
Daily na kuwaza we. Mbona mimi na ndugu yangu, mbona mimi Okay, sawa.
Hiyo ya kitambo.
Hongera sana. By the way ni ngoma kali sana na ni moja wa wasanii ambao walifanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Kufanya kwao vizuri effect ndo kama Mavokali. Ameacha alama kwenye jamii kwa sababu vijana wengi walimfuatilia na still bado wanaendelea kumfuatilia na kupenda muziki wao. Tukienda nje.
Nje Tanzania bwana, mimi kwa mkubali sana na nili Justin Bieber sana.
Wow. Ulikuwa sasa hivi?
Nilikuwa namkubali sana. Sasa hivi simkubali.
Kwa nini?
Sielewi anachokifanya sasa hivi kwa kweli.
Muziki una shida sana. Ndio hii unachoongea ndo wewe. Utafanya muziki kuna kijana kupale basi hivi simkubali Mavokali.
Kabisa sasa hapo muziki unahama. Unajua napo unajua muziki, unajua sasa ni kuna kitu kimoja tunatakiwa tujifunze, kutengeneza muziki mzuri. Ukifanya muziki mzuri utapendwa daima. Ndio maana tunaona hata kaka zetu ama dada zetu ambao wapo juu kwenye tasnia ya muziki sasa hivi ambao wanafanya vizuri, bado wanaendelea kufanya nyimbo nzuri.
Yeah.
Wapo wengi sana wanafanya nyimbo nzuri mpaka unakuta watoto wadogo ukipita sehemu wanaimba zile nyimbo kila siku. Au mtu ukawi midomoni kwa watu kwa sababu gani? Kwa sababu muziki wako mzuri kila siku utasikika, kitaimbwa.
Yeah.
Unajua watu wengi wanafanya muziki mzuri wengi sana. Kwa hiyo kile kitu nahisi yani kinatakiwa kiwepo kabisa.
Okay. Na unaweza kuniambia ndio hicho ambacho ulikuwa unazungumzia vijana wengi wanapenda kulinki na wasanii wakubwa wa sasa hivi.
Na hicho kinaweza kuwepo, kinaweza kuwepo.
Yeah, inaweza ikawa ni madhara yake, si ndio? Ambayo ni positive. Ndio. Mzee una wasiwasi. Okay, sawa. Mavokali, mimi nilikutana na clip moja ambao watu walikuwa wanaisambaza sana unaimba kama Diamond. Unaweza kutushare story na wewe kwamba hii ilikuwaje?
Cha kwanza mimi nilikuwa studio, unajua nishaimba sana mtaani mtaani. Alafu ile kipindi naenda kurekodi ile nyimbo ambayo inaitwa Yako Wapi ya kwanza, ile nyimbo ni kipindi naenda kurekodi ndio ilikuwa ndo naboga manyanga, yani maana yake muziki na uacha kwa sababu familia ilikuwa mimi nitaki niendelee na masuala ya muziki. Ilikuwa nataka mimi niende jeshini. Kwa hiyo na mimi sasa zile production za familia, afu ukiangalia baba alikuwa ameshafariki tayari. Ukiangalia nyumbani na mama na dada zangu watatu, mimi ndo wa kiume peke yangu nyumbani. Kwa sasa nikajikuta sasa na stress sana kwenye muziki, nikaona sasa hata nafanya muziki mwisho siku naenda wapi? Basi nimeenda kufanya ile nyimbo, narudi zangu nyumbani, producer wangu ndo kaichukua ile nyimbo, ilikuwa ni audio, akaunganisha na clip ya Nasibu akaipost. Hapo ndio ilipoanzia mwanzo wa kile clip.
Clip ilikuwa ni clip gani ya Nasibu?
Clip ilikuwa Nasibu hapo kwenye show, ilikuwa sijui show ya Rwanda, sijui ya Burundi.
Ile ngoma gani?
Sijui ilikuwa ni nyimbo gani anaimba, lakini aliunganisha ile clip na nyimbo yangu Yako Wapi.
Hem, tuimbie hiyo nyimbo ikoje, tusikie vocal ikoje na melody ya Mavokali ili tuone kwamba je, shabiki anayekuangalia sasa hivi aweze kucompare is real au ni fake au watu waliamua kuzusha tu kiki watu wanasema.
Ilikuwa anasema heti nikuite hodari, kileta kipepe unikupepe, steam zinawaza kwenda mbali, nami nikate koba nitembee, maisha yangu sadali, kutokukimbizana na wazee, sometimes kabali gizani. Ona maisha kuwektia na kosti, Mimi nakuchana sijivungi, unataka bideni kuposti, na chatochi nyuma kifungi mama. Kula kwangu moja ngoma, nitanzaje kubilivu? Maisha ya mdomo mbele kushona, kifuani maumivu yako wapi? Yes, yeah, bro.
Inakuja. Okay, unaweza ukatuambia nyimbo yote ya Diamond ambayo inaendana na hiyo melody?
Nina hii melody?
Inayoendana hivi. Kuna namna fulani, si nyimbo gani hiyo?
Na hamna, hamna nyimbo inaendana na hii nyimbo.
Okay, tuimbie ngoma yote ya Nasibu
Bro.
ambayo unaikumbuka mpaka sasa hivi. Sio hizi nyimbo za kanya kakanya, unataka ngoma ya love story kama hii ambayo umetoka kutuimbia sasa hivi.
Oh. Onenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, lakini kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi.
Okay. Sawa, baada ya kusambaa ile clip ilikutia nguvu namna gani? Kwa sababu watu walisambaza hata mpaka mimi niliona. Ilikutia nguvu kiasi gani na uliona madhara gani? Mimi nikisema madhara usinielewe kwamba naona madhara ya negative, yani madhara mabaya. Kuna madhara mabaya na madhara mazuri. Yani uliona impact gani kwenye kazi yako ya muziki?
Niliona kwamba naweza, nina kitu ndani yangu. Kwa ilivyosambazwa ni kweli, na mimi ikabidi sana niinuke, niache mambo yote nianze kustick kwenye muziki, ndio safari yangu ikaanzia hapo.
Okay. Wewe ulishe kukutana labda na uongozi wa Diamond au na watu wa karibu wakajaribu kukuulizia hichi?
Uongozi sijakutana nao, lakini kuna watu wa karibu ambao wapo, ni baadhi ni marafiki zangu, ni makaka zangu, ni madada zangu pia wapo pale hivyo.
Okay. Sasa hivi plan zako zikoje Mavokali? Tuna ngoma mbili mpaka sasa hivi so far kwenye YouTube ya account yetu, si ndio? Tuna mipango wa kuachia ngoma nyingine lini na ngoma gani?
Mipango ipo na nyimbo inakuja ni nyimbo kubwa sana, kwa sababu natumaini kama nilichoongea mara ya kwanza ni mziki mzuri tu, nimetengeneza nyimbo nzuri, Mungu kanibariki, nimetengeneza nyimbo mbili nzuri, na nyimbo ambayo naenda kuachia nyingine ya tatu ni nzuri zaidi kupitiliza hizi zilizopita, na soon tutaiachia na wataona katika page yangu ya Instagram.
Okay.
Itakuwa soon.
Ni collab au ni wenyewe wenyewe?
Hapana, wataona, yani hiyo ni surprise kubwa sana.
Okay, sawa Mavokali. Au wewe unaweza kuambia nini Watanzania?
Tanzania kwanza napenda kuambia kwamba Mavokali hawezi kwenda popote bila nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mmeweza kunifikisha hapa mpaka leo nimefika. Kwa mapenzi yenu mmeweza kunifanya nimefika hapa nilipofika. Ni hatua kwangu mimi nimepiga. Kikubwa msiache kunisupport, na pia tuondoe zile fikra ambazo watu wanasema mtu fulani anaimba kama fulani. Hapana, kikubwa tuangalie tu muziki mzuri. Muziki mzuri unapokelewa kwa kila mtu, kwa kila sehemu muziki mzuri unapenya. Tufanye muziki, tuache majungu, tufanye muziki. Kwa sababu mwisho wa siku unapoendeleza hivi kufanya vitu hivi au kuweka maneno, mwisho wa siku sasa muziki hautaendelea. Unajua, yani mtazidi tu kuwa vipaji vya upcoming wengi. Kikubwa tu support, waendelee kunisupport, wasiache, na pia sio mimi tu kunisupport, wa support vijana wote ambao wanachipukia kwenye game la muziki.
Okay. Shukrani sana my brother.
Shukrani sana.
Shukrani.